Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji, ni siku njema ambayo tunaungana pamoja katika kipindi hiki cha Safina. Kumbuka kipindi hiki kimekuwa cha baraka, kimekuwa cha kuinua hapo nyumbani, najua umebarikiwa. Hata wakati huu ambapo tena tunakutana katika hii ibada ya Safina, jiandae, maana siku hii ya leo mchungaji yuko studioni kwa ajili ya kutuelimisha na kutupa mafunzo ya kutuinua. Na kusihi, andaa Biblia yako, andaa daftari, andaa kalamu, maana tunaenda kuitumia wakati kipindi hiki kinaendelea. Kumbuka kipindi hiki kinaletwa kwako na kanisa la More Than the Conquerors. Hivyo barikiwa tunapoletewa neno hili.
Let's pray tonight before we begin our service.
Wacha tuombe usiku wa leo kabla tuanze ibada yetu.
And I believe that you are there ready for the word of God tonight.
Na naamini uko pale tayari kwa neno la Mungu usiku wa leo.
I'll be reading from the book of Mark, chapter number 5.
Nitakuwa nasoma katika Marko Mtakatifu mlango wa 5
And I will begin from verse number 21.
na nitaanzia mstari wa 21.
In what I've entitled, This Is Not My Life.
Ile ambacho nimekipa mada kwamba hii si maisha yangu.
And you can say it again, this is not my life.
Unaweza sema tena hii si maisha yangu.
The same scripture in the book of Mark,
Maandiko hayo hayo katika kitabu cha Marko,
that is chapter 5 and verse number 21.
ikiwa ni mlango wa 5 mstari wa 21.
You can also find it in the book of Matthew chapter number 9
Pia utaipata katika Mathayo 9
and verse number 20 to 22.
na pia katika mstari wa 20 na 22.
And you can still find the same in the book of Luke,
Na bado unaweza pata hiyo hiyo katika kitabu cha Luka
chapter number 8, verse 43 to 48.
mlango wa 8 43 hadi 48.
This is not my life.
Hii siyo maisha yangu.
Let us pray.
Wacha tuombe.
Father, we just want to thank you.
Baba, tunataka tu tukushukuru.
You are a good God and a loving one.
Wewe ni Mungu mzuri na anayetupenda.
We thank you for our lives in this season.
Tunakushukuru kwa sababu ya maisha yetu kwa majira haya.
Thank you for your word and even tonight.
Asante kwa neno lako hata usiku wa leo.
There are people who are gathered to hear this word.
Kuna watu wamekusanyika kusikiza neno hili.
Allow them just to hear from you.
Waruhusu wasikize tu kutoka kwako.
Because one word from you can change somebody's life tonight.
Kwa kuwa neno moja kutoka kwako yaweza badilisha maisha ya mtu usiku wa leo.
Heal the sick from where they are.
Waponye wagonjwa walipo.
Touch those families that are suffering.
Gusa familia hizo ambazo zateseka.
And much more, we also pray for our nation.
Zaidi pia tunaombea taifa letu.
The leaders in this nation, that God, you may change their thought towards peace.
Tuongoze katika taifa hili, ya kwamba Bwana ubadilishe mawazo yao ikielekea katika amani.
You are a loving God, and you love our nation.
Wewe ni Mungu mwenye kupenda na unapenda taifa letu.
In Jesus' name, amen.
Kwa jina la Yesu. Amina.
And I pray you also said amen.
Na naomba pia wewe ulisema amina.
So from Mark chapter number 5,
Katika kitabu cha Marko 5,
if you are writing, this helps you any other time.
kama unaandika hii itakusaidia wakati huo mwingine.
This is not my life.
Hii si maisha yangu.
This is a voice that God gave unto me.
Hii ni sauti ambayo Mungu alinipa
For somebody who has lived a bad life,
kwa mtu ambaye ameishi maisha mabaya
and you don't love the kind of direction you have taken.
na upendi mwelekeo ambao umeuchukua.
There is much destruction in your life than anything good.
Kuna uangamizo mwingi maishani mwako kushinda chochote kizuri.
And therefore, even as the service is going on,
Hata wakati ibada inaendelea,
I just want you to keep on saying, this is not my life.
nataka uendelee kusema hii si maisha yangu.
This is a message for somebody who is tired.
Hii ni ujumbe wa mtu ambaye amekwama.
And you can never be tired until you realize you are tired.
Na huwezi kuwa umechoka mpaka utambue kwamba umechoka.
Now, people who are tired don't just sit there.
Watu ambao wamechoka waketi tu pale.
You must stand and behave like you are tired.
Ni kana kwamba unatakiwa kubadilika, uonyeshe kwamba umechoka.
You must also stand and talk like you are tired.
Lazima uanze kuzungumza kama umechoka.
Even if you are dancing, your style must show that you are tired.
Hata wakati unacheza lazima kucheza kwako kuonyeshe umechoka.
And because you are tired, then this must be your message.
Na kwa sababu umechoka, na hii lazima iwe ni ujumbe wako.
So don't just walk in your round up and down.
Hivyo usitembee tembee tu.
I want you to settle down so that we move together.
Nataka utulie ili tupate kusonga pamoja.
Who knows, this could be your day today.
Nani anajua hii inaweza kuwa siku yako?
And this could be your hour just now.
Na huu unaweza kuwa tu wasaa Sasa hivi,
Because God does not give a word in vain.
kwa kuwa Mungu hapeani neno bure.
The Bible says when he releases a word from his mouth,
Biblia inasema wakati anaachilia neno kutoka kinywa chake,
it does not come back to him until it has settled the score.
hairudi kwake mpaka itimize yale aliyoyatuma kutenda.
The purpose for which he sent the word, the word is so powerful that it cannot return to him
Kusudi la kutuma neno, neno hilo ni la nguvu zaidi, asiliwezi kurudi kwake mpaka tatizo hilo lisuluhishwe.
until the matter is settled. If he sent a word to heal, then anybody sick there, be ready for your healing.
Alituma neno kwako, na yeyote aliyekuwa mgonjwa pale kuwa tayari kwa sababu ya uponyaji.
If he sent a word to deliver you,
Alituma neno likukomboe.
somebody, you must begin to feel this heat right now.
Mtu lazima uanze kuhisi joto huu usiku wa leo.
For a little while, you must behave abnormally.
Kwa muda kidogo lazima uanze kutenda kama wazimu.
You have been smart for a very long time,
Umekuwa ukijiweka nadhifu kwa muda mrefu,
singing the same song for a very long time,
ukiimba wimbo huo huo kwa muda mrefu,
doing the same thing for a long time.
ukitenda jambo hilo kwa muda mrefu.
And if the style cannot change,
Kama tu mtindo hauwezi badilika,
then the results will also never change.
hivyo matokeo hayatawahi badilika.
So in Mark chapter number 5,
Kitabu cha Marko 5,
and for the purpose of your understanding, I want to begin from verse 21.
na ili upate kuelewa nataka nianze mstari wa 21.
This is a story we have heard for a very long time, as long as we were believers.
Hii ni hadithi tumesikia kwa muda mrefu kama tu tumekuwa waumini.
Verse 21 says, Jesus went back to the other side of the lake in the boat.
21 anasema hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo,
So he was using a boat to cross over to the other side.
alitumia mashua kwenda upande huo mwingine.
There, a large crowd of people gathered around him on the shore.
Wakakusanyikia makutano makuu.
After he had just crossed to the other side,
Baada ya kuvuka upande huo mwingine, kukakuwa na kusanyiko kuu.
there was a very big crowd. People were gathered there around him.
Watu wakakuwa pale wamekusanyika wakimzingira.
Let me remind you among the things that he was doing.
Kakapata kati ya vitu ambavyo alikuwa anatenda,
He was teaching about the kingdom of his father.
alikuwa anafunza kuhusu ufalme wa baba yake.
He was making people to understand why he came.
Alikuwa anafanya watu waelewe kwa nini alikuja.
He was removing people out of darkness.
Alikuwa anaondoa watu gizani
And he was bringing light into their lives.
na alikuwa analeta mwanga maishani mwao,
And this brought up a crowd that was being attracted to him.
na hii ikaleta umati ambao ulikuwa unavutiwa kwake.
So sometimes even when he attempted to cross to the other side,
Wakati mwingine alipojaribu kwenda upande wa pili,
he had no peace because the crowd was still with him.
hakuwa na amani kwa sababu umati ulikuwa naye.
And suddenly they were still surrounding him.
Mara wakawa wamemzingira.
The things he was saying were things never heard before.
Vitu ambavyo alikuwa anasema ni vitu havikuwahi sikika mwanzoni,
And the miracles that followed the word were so powerful.
na miujiza ilikuwa inafuata neno ilikuwa ya nguvu zaidi,
And this was bringing an uproar in their cities.
na ilikuwa inaleta kuchechemka katika mji.
Now when you put your eyes in verse number 22,
Ukiweka macho mstari wa 22,
a leader of the synagogue came,
mtu mmoja mkuu wa sinagogi akaja, jina lake Yairo.
and his name was Jairus. And he saw Jesus and bowed down before him.
Hata alipomwona akaanguka miguuni pake.
So among the people who came to where Jesus was, was a leader of the synagogue.
Kati ya wale waliokuja mahali ambapo Yesu alikuwa ni kiongozi wa sinagogi,
The word that he was speaking was so attractive to people's lives.
maneno ambayo alikuwa anazungumza ilikuwa inawavutia watu.
I've said it was removing them from their dark point.
Nasema ilikuwa inawatoa katika sehemu yao ya giza,
It was bringing light into their lives.
ilikuwa inaleta mwanga maishani mwao.
And one thing I know about the relationship of darkness and light
Kitu ambacho najua kuhusu mahusiano ya giza na mwanga
is that when light comes, darkness will not ask for permission to leave.
ni kwamba wakati mwanga unakuja, giza haiulizi nafasi ya kuondoka.
Just put off the light in your house now.
Zima tu sasa hivi mwanga nyumbani mwako, giza itakuja mara moja.
Suddenly darkness will come. So darkness will only come when light has gone off.
Giza kitakuja tu wakati mwanga umezimwa.
So darkness is a thief that wants to steal your life.
Giza ni mwizi ambao unataka kuiba maisha yako.
Darkness are the sicknesses that are coming in your life.
Giza ni magonjwa ambayo yanakuja maishani mwako.
Just go ahead and put off that light in your house.
Enda tu na uzime mwanga huo Kwako.
When you are in darkness, you cannot see where you are going.
Wakati uko kwa giza huwezi ona unapoenda.
When you are in darkness, you even don't know who to marry.
Wakati uko gizani hujui nani wa kuoa.
When you are in darkness, you don't know which direction to take.
Wakati uko kwa giza hujui mwelekeo wa kuchukua.
Because all around you is dark.
Kwa kuwa yote kando yako ni giza.
You keep on hitting your life every end and right.
Unaendelea tu kugonga maisha yako kila kushoto kulia.
That is why you don't agree with your neighbors.
Ndio maana hukubaliani na majirani,
That is why you don't see anything good around you.
kwa kuwa huoni chochote kizuri kando yako.
Even you cannot realize the presence of God around you.
Hata huwezi elewa uwepo wa Mungu kando yako, kwa kuwa unaishi gizani, kwa kuwa unaishi bila ufahamu.
Because you are living in darkness. Because you are living without knowledge. So one thing Jesus was doing to the crowd,
Jambo moja ambacho Yesu alikuwa anatendea umati,
he was giving them knowledge about the kingdom of his Father.
alikuwa anawapa ufahamu kuhusu ufalme wa baba yake.
He came to tell them and show them what was right and wrong.
Alikuja kuonyesha kile kilichokuwa kizuri na kibaya.
He came to show them what was up and down.
Alikuwa anaonyesha kile kilichokuwa juu na chini,
To bring a difference between right and left.
kuleta utofauti kati ya kushoto na kulia,
To show them who is tall and who is short.
kuonyesha nani ni mfupi nani ni mrefu,
To bring a difference in their lives that was positive.
kuleta utofauti maishani mwao ambao ilikuwa katika njia ya kichanja.
And so the Bible says a leader of the synagogue was attracted to Jesus.
Biblia inasema mkiongozi wa sinagoge kavutiwa kwa Yesu,
And he came to the meeting of Jesus and he bowed down.
akakuja katika mkutano wa Yesu na akainama
And he begged Jesus again and again.
na akamuomba Yesu mara tena na tena.
Something was wrong with his life.
Tatizo kulikuwa katika maisha yake,
There was darkness in his life.
kulikuwa na giza maishani mwake,
Something had just gone wrong in his life.
kitu kilikuwa kimeenda vibaya maishani mwake.
And so he begged and begged again.
Akaomba na kuomba na kuomba,
And so he prayed and prayed again.
akaomba na kaomba tena,
And so he asked and asked again.
akauliza na kuuliza tena,
And so he said, I'm tired of this life.
akasema nimechoka na maisha haya.
And so he said, I need the change I've heard you talk about.
Akasema nahitaji mabadiliko ambayo nimesikia ukiyazungumzia.
I need something to come to an end in my life.
Nahitaji kitu kifikie mwisho maishani mwangu.
He bowed before him and begged him,
Aliinama mbele zake na kumsihi,
if you don't come into my life, I will die like this.
kama utakuja maishani mwangu nitakufa hivi.
If you don't touch my life this moment, I will die in shame.
Kama utaguza maisha yangu wakati huu nitakufa katika aibu.
Master, something is wrong in my life.
Mkuu, tatizo liko maishani mwangu.
Jesus, please hear my voice tonight.
Yesu, tafadhali sikiza sauti yangu siku ya leo.
He begged him again and again.
Akamsihi tena na tena, akasema haya,
And he said this, my little daughter is dying.
binti yangu mdogo yu katika kufa,
The child I have in my house is dying.
mtoto niliye naye nyumbani kwangu anakufa,
I left her dying in the house.
nilimwacha akifa nyumbani.
Please, this will bring shame in my life.
Tafadhali italeta aibu maishani mwangu,
This cannot be my life.
hii haiwezi kuwa maisha yangu.
I've invested so much in my daughter.
Nimewekeza zaidi katika binti yangu,
There is so much darkness in my life.
kuna giza kikuu maishani mwangu.
I need the light you are talking about.
Nahitaji mwanga unayoyazungumzia.
I need something strange to happen to my life.
Nahitaji kitu cha kigeni kutendeka maishani mwangu.
Shame is crawling into my family.
Aibu inaingia katika jamii yangu.
My neighbors are ready to laugh at me.
Majirani wangu wako tayari kunicheka.
My friends have seen my daughter go dying that way.
Marafiki zangu wameona binti yangu akienda kufa hivyo.
Even those who say they love me, they will support me, they are now running away.
Hata wale waliosema wananipenda watasimama nami sasa hivi wananikimbia.
The doctors who are attending to my child have now given up.
Madaktari ambao wamekuwa wakishughulikia binti yangu sasa hivi wanakata tamaa.
They have given a lot of injections to my daughter.
Wamemdunga sindano binti yangu.
Maybe I'm talking tonight and the one that is sick is just your wife.
Na anazungumza pengine usiku wa leo na yule ambaye ni mgonjwa, pengine ni mke wako.
And you are saying the doctors have just done enough.
Na unasema kwamba daktari wametenda ya kutosha.
But enough that men can do will never give you a solution.
Lakini kile ambacho wanadamu wanaweza tenda hakiwezi kupa suluhisho.
Men can do enough for you.
Watu wanaweza tenda ya kutosha kwako,
But enough will not bring you to the level God can do it for you.
lakini ya kutosha haiwezi kuleta kwa kiwango ambacho Mungu aweza kukutendea.
It is good to go to the doctors.
Ni vizuri kwenda kwa daktari.
If you call me and you tell me you are sick, I pray for you.
Wakati unanipigia simu unaniambia ni mgonjwa na kuombea,
I will also ask You if you have gone to the doctors and what have they said.
Nitakuuliza pia umeenda kwa daktari na wamesema nini?
Because we believe in the ministry of doctors.
Kwa kuwa tunaaminia pia huduma ya madaktari.
We believe in the services of doctors.
Pia tunaaminia huduma ya madaktari.
Sometimes when I feel I'm sick and I have a headache,
Wakati mwingine nikihisi kwamba mimi ni mgonjwa na kichwa kinauma,
I don't even pray for my head.
hata siombei kichwa changu.
I simply take a painkiller and swallow it.
Nachukua tu dawa kupoza uchungu na nameza.
Because those are the professions that God has given unto us.
Kwa kuwa hiyo ni ujuzi ambao Mungu ametupa.
So we believe in the services they offer.
Hivyo tunaaminia pia matendo ambayo wanatupa.
And it is good to go there for that you may receive their services.
Na ni vizuri kwenda pale ili upate huduma wao.
And this woman had just been there.
Na mwanamke huyo alikuwa amekuwa pale.
I mean, this man had just been there.
Huyu mwanaume alikuwa pale.
And he had seen the doctors do so much.
Na alikuwa ameona madaktari wakitenda ya kutosha.
They had done so many tests.
Walifanya kujaribu kwingi.
And there was no improvement.
Na vipimo hivyo havikuleta hata kukuwa na tofauti.
And he had heard about Jesus.
Na wakati alisikia kumuhusu Yesu
And he had seen the crowd that was following him.
na kaona umati ambao ulikuwa unamfuata,
And though he was a leader of the synagogue,
hata kama alikuwa kiongozi wa sinagogi,
he went out of his limits.
alitoka katika vizuizi vyake.
When your daughter is just about to die,
Wakati binti yako karibu kufa,
you don't sit there and watch your daughter dying.
hauketi pale na kuona binti yako akifa.
There is something you must do when the worst comes to your family.
Kuna kitu ya kutenda wakati kibaki na kujia jamii yako.
There is something you must do when the worst has befallen you.
Kuna kitu ya kutenda wakati kibaya tu kimekufuata.
You don't sit there and begin to sing a sweet song.
Hauketi pale na kuanza kuimba wimbo mtamu.
There is no sweet song when your daughter is dying.
Hakuna wimbo mtamu wakati binti yako anafariki.
There is no good food when your daughter is dying.
Hakuna chakula kitamu wakati binti yako anafariki.
Nothing sounds better when your daughter is dying.
Hakuna kinachokuwa kizuri wakati binti yako anafariki.
And when your daughter is dying, you must run to the right source of help.
Wakati binti yako anafariki, lazima ukimbilie kiini kizuri cha afya.
So the synagogue leader ran to Jesus.
Kwa hivyo kiongozi wa sinagogi akamkimbilia Yesu.
And that is my step number one.
Na hiyo ni hatua yangu ya kwanza,
That if your life is not good,
ya kwamba kama maisha yako si nzuri,
and remember the subject tonight, this is not my life.
na kumbuka mada ya usiku wa leo, hii si maisha yangu,
I'm showing you where you must run to.
na kuonyesha ambapo unatakiwa kukimbilia.
Even if you're a leader in that organization,
Hata kama ni kiongozi katika taasisi hiyo,
even if you're a leader in that institution,
hata kama wewe ni kiongozi katika taasisi hiyo, hata kama wewe ni kiongozi katika jamii yako.
even if you're a leader in your family. Point number one to my subject tonight.
Pointi ya kwanza katika mada yangu siku ya leo,
You must know where to run to when things are not good.
lazima ujue pa kukimbilia wakati mambo hayaendi vizuri.
Sometimes we run to wrong direction.
Wakati mwingine tukimbilia mielekeo ambayo haifai.
I remember when I was young and I was sick.
Nakumbuka wakati nilikuwa mchanga na nilikuwa mgonjwa,
And I've kept on saying this testimony because it will never change.
na nimeendelea kusema ushuhuda huu kwa sababu haitawahi badilika.
And I was very sick and I was in the hands of my mother.
Wakati nilikuwa mgonjwa mkononi mwa mama yangu,
She would run to the witches for help.
angekimbilia waganga kupata msaada.
She could hear in the village people saying, so and so can help you.
Angesikia kijijini mtu fulani fulani anaweza kusaidia,
And very early in the morning, she would carry me and we ran there.
na kila asubuhi angenibeba tukimbie mahali pale.
But even when we came back, things were never better.
Na wakati tulirudi hata mambo hayatakuwa mazuri.
She would hear of another witch in another area.
Angesikia mganga mwingine upande mwingine,
And we would all go there very early in the morning.
na wote tungeenda pale asubuhi na mapema,
And we were given some things to come and take and apply.
na tungepewa vitu ya kwenda kuyatumia.
But the situation never grew better.
Lakini hali haikubadilika kuwa nzuri.
When you attempt to get help from a wrong source,
Wakati unajaribu kupata msaada katika kiini kisichofaa, vitu havitawahi badilika.
things will never change. When you go to a wrong source,
Wakati unaenda katika kiini kisichofaa, hautapata kitu ambacho kinastahili.
you will never get the right product. You can never be looking for meat
Hauwezi kuwa unatafuta nyama
and you go to a butter shop,
na unaenda katika duka la bata, utapata bidhaa ambayo haifai pale.
you will get a wrong product there. So you must Know what you are looking for.
Lazima ujue unatafuta nini,
And you must know the source of what you are looking for.
na lazima ujue kiini ya kile ambacho unatafuta.
So you must run to the right source.
Hivyo lazima ukimbilie kiini kinachofaa.
So my mother always was going to the wrong source.
Mama yangu kila wakati alienda katika kiini kisichofaa,
And when you attempt to go to the wrong source,
na wakati unaenda katika kiini kisichofaa,
the problem you have will worsen up.
tatizo ambalo unalo itakuwa mbaya zaidi, itaendelea kuwa mbaya zaidi ya jinsi ilivyokuwa.
It will grow worse than it was. So run and get help from the right source.
Hivyo kimbia na upate msaada katika kiini kinachofaa.
So step number one, you must realize the life you are living.
Hatua ya kwanza, lazima utambue maisha uishio.
Are you enjoying that life?
Je, unafurahia maisha hiyo?
Can you hear the voice of God?
Je, unaweza sikia sauti ya Mungu?
Is God telling you that is your life?
Kama Mungu anakuambia hiyo ni maisha yako,
If it is your life, it will give you peace.
kama ni maisha yako itakupa amani.
If that life is troubling you, if that life is bringing shame to you, if you are not satisfied with that life, then you must realize that that is not your life.
Kama maisha haya yanakutatiza, kama maisha haya yanakuletea aibu, kama hujatoshelezwa na maisha hayo, hivyo lazima utambue hiyo sio maisha yako.
And when it is not your life,
Na wakati si maisha yako,
you must get help from the right source.
lazima upate msaada kutoka kwa kiini kinachofaa.
This is not my life.
Hii si maisha yangu.
This is not my life.
Hii si maisha yangu.
So where do you run to when it is not your life?
Unakimbilia wapi wakati si maisha yako?
You must run to the right source of help.
Lazima ukimbilie kiini kinachofaa cha msaada.
So the Bible says the leader of the synagogue went to where Jesus was.
Biblia inasema kiongozi wa sinagogi akamwendea Yesu.
To bow down simply means to worship.
Kuinama chini inamaanisha tu kwamba akaabudu.
And so he worshipped and begged him.
Hivyo akaabudu na kumusihi.
To beg simply means to pray.
Kumsihi inamaanisha tu kuomba.
So worship is important.
Kwa hivyo ibada ni ya maana, na pia kuabudu, kuomba ni ya maana.
And prayer is important. So he worshipped him.
Hivyo akamwabudu
And then he prayed to him again and again.
na akamuomba tena na tena.
And he opened up his mouth and said, my little daughter is dying.
Akafungua kinywa chake na akasema, binti yangu mdogo anafariki.
Maybe something is dying in your life.
Pengine kitu kinakufa maishani mwako.
When it is dying, it means it's just about to go out of your hands.
Wakati kinakufa inamaanisha kiko tayari tu kutoka katika uelekezo wako.
You could be doing a business that is dying tonight.
Unaweza kuwa unafanya biashara ambayo inafariki usiku wa leo.
You could be in school and that profession is just dying.
Unaweza kuwa tu shuleni na kazi hiyo inaanguka.
Dying because your parents cannot afford the fee.
Inakufa kwa sababu mzazi wako hawezi pata karo.
You can be in a relationship that is just about to die.
Unaweza kuwa kwa uhusiano ambao uko karibu kufa.
You can be in a place that things are not working for you.
Unaweza kuwa mahali ambapo mambo hayaendi vizuri kwako.
Working in an office, but everybody's against you.
Unatenda kazi kwa ofisi lakini kila mmoja ako kinyume nawe.
So your relationship with almost everybody is about to come to an end.
Uhusiano na kila mtu karibu unafikia mwisho.
The relationship between you and your parents are just about to come to an end.
Uhusiano wako na wazazi wako karibu unafika mwisho.
And something is just about to die.
Na kitu kiko tu karibu kufa.
And something is not working to your benefit.
Na kitu hakiendi kwa kule kuletea faida.
And the ministry you are in is not working to your benefit.
Na huduma ambao uko ndani yake haiendi katika njia ya kukufaidi.
And tonight I'm calling all of us to run to the right source.
Na usiku wa leo nawaita wote tukimbilie kiini kinachofaa.
And the great source that I'm pointing to is Jesus Christ.
Na kiini kikuu ambacho nakielekeza ni Yesu Kristo.
So when you realize it is not your life,
Wakati unatambua si maisha yako,
we all must run to him.
wote lazima tumkimbilie.
Like I ran to him and he changed my life,
Kama jinsi nilivyomkimbilia akabadilisha maisha yangu, pia anaweza badilisha maisha yako usiku wa leo.
he can also change your life tonight. This is not my life.
Hii si maisha yangu.
Remember, these are series that are coming on.
Kumbuka hii ni msururu ambao unakuja.
And this is the first part of This Is Not My Life.
Hii ni sehemu ya kwanza ya hii si maisha yangu.
And remember, I'm reading from the book of Mark chapter number 5.
Kumbuka nasoma katika Marko 5
And we started from verse number 21 in the topic, This Is Not My Life.
na tulianzia 21 katika mada hii si maisha yangu.
I also pray that you be a blessing to this ministry
Pia naomba upate kuwa baraka katika huduma huu
by giving us every support that you can.
kwa kutupa support yoyote ambayo unaweza.
Don't hold on to your finances.
Usishikilie fedha zako.
Release that which God is commanding you to release,
Achilia kile ambacho Mungu anakuamrisha kuachilia,
so that the work and the gospel that we are preaching can continue.
ili kazi na injili ambayo tunahubiri ipate kuendelea.
And I pray for everybody whoever gives money so that this ministry can go on.
Naombea kila mmoja ambaye anatoa fedha ili huduma huu upate kuendelea.
And even those who are praying with us, those who have seen it good to come even to our altar,
Hata wale ambao wanaomba nasi, wale ambao wameona ni vyema kuja hata madhabahuni petu
and so that we worship him together and pray
ili tupate kuabudu pamoja na kuomba
like the synagogue leader.
kama kiongozi wa sinagogi.
I have a great expectation that you are not only just a member of this ministry through the radio,
Niko na matarajio makuu ya kwamba wewe si tu mshirika wa huduma huu kupitia redio,
that you are also going to take a step and look for where our altar is.
na pia utafanya hatua kutafuta mahali madhabahu yetu yapo.
Come there very early so that we worship together.
Kuja pale ili tupate kuabudu pamoja.
Come there very early so that we indicate to you where the pointer of help is.
Ukuja mapema mahali pale tukuonyesha mahali ambapo msaada wako unatokea.
The synagogue leader ran to Jesus
Kiongozi wa sinagogi akamkimbilia Yesu,
and he worshipped him and begged him.
akamwabudu na kumsihi.
Then he told Jesus what his problem was.
Akamwambia Yesu tatizo lake ni lipi.
Come there, and I want to believe that your life will never be the same again.
Kuja pale, nataka niamini maisha yako haitakuwa jinsi ilivyokuwa tena.
We are there and we do nothing more than talk about Jesus.
Tuliko pale hatutendi kingine ila kuzungumza tu kumhusu Yesu.
Remember, our services begins at 10.
Kumbuka ibada yetu inaanza saa 4
And we end when the Holy Spirit says enough is enough.
na tunamaliza wakati Roho Mtakatifu anasema kwamba imetosha.
So find it a blessing to be there.
Ukipata kuwa ya baraka kwa pale, Mungu atakubariki.
And God will bless you. God bless you.
Mungu awabarikini.
Let's meet next week.
Hoja tukutane juma ijayo.
Amen.
Amina.
Hakika haya siyo maisha yetu. Wakati mwingi unapata ya kwamba tunaishi maisha ya kuhangaika, maisha ya kuteseka, lakini tunaamini ya kwamba kupitia hili neno, wakati tunaliamini ya kwamba haya si maisha yetu. Waweza rudia mara tatu pamoja na sisi. Haya siyo maisha yetu. Haya siyo maisha yetu.
Si maisha yetu. Haya si maisha yetu.
Haya si maisha yetu. Wakati unaamini ya kwamba hayo siyo maisha yako, basi hayatakuwa maisha yako. Waweza wasiliana na mchungaji kupitia nambari 0722243702. Nitarejelea 0722243702. Nambari nyingine ni
0721 990 930. Nitarudia tena 0721 990 930.
Kumbuka mafundisho haya na mengine unaweza yapata kupitia mitandao ya kijamii. Andika tu jina More Than Conquerors Eldoret pale Facebook, pale YouTube, utapata haya mafunzo na mengine zaidi. Yatakuwa ya kuelimisha, yatakuwa yanakujenga. Kumbuka hapo pia ibada zetu huwa live katika mitandao ya YouTube. Wakati unaandika tu jina More Than Conquerors, na itakuwa ya baraka zaidi.
Na pia ukitaka kuabudu nasi kuja katika eneo la Kipkaren, ukiwa tu pale karibu na lango la Kimalel Primary School, unateremka katika njia hiyo iendayo Kipkaren kama mita 150 hivi utapata pale kibao imeandikwa More Than Conquerors a Healing Pool. Kuja mahali pale tukapate kuabudu pamoja, maana Mungu huyu ni mmoja na ni wa wote.
Kumbuka nambari hizo ambazo tumepeana pia zinaweza tumika kwa ajili ya kutuma sadaka yako, kutuma dhabihu yako na kujiunganisha. Wakati unasema ya kwamba hayo si maisha yako, waweza jiuliza ni maisha gani ambayo unaishi, lakini wakati unaamini ya kwamba hayo si maisha yako, na basi itakuwa hivyo.
Na hivyo tunajua kwamba wakati utakubali si yako, Bwana Yesu ako tayari kuyabadilisha kama jinsi mchungaji amesema. Kwa hivyo kuwa tayari, wakati tutakutana mahali pale, Yesu atatutendea wote kwa pamoja.
Kumbuka usikose kuungana pamoja nasi Jumatano ijayo kwa kipindi cha pili, yani part 2 ya Haya Si Maisha Yangu, na itakuwa ya baraka.
Sio maisha yangu.
Kwa kawaida tunasema wacha jina la Bwana lisifiwe jana, leo na hata milele.
Wacha jina la Bwana lisifiwe, jana, leo na hata milele. Amina.
Amena.
Shalom, shalom, shalom.
Shalom, shalom, hadi wakati ujao.